Welcome to my YouTube channel. Thank you so much for your continued support, my brother, my sister. Yale mambo ambayo mwanamke angependa sana umfanyie, lakini itategemea na communication yenu pale kwenye bedroom. Itategemea na vile ambavyo mna communicate kama mwanaume na mwanamke. Inategemea wewe mwanaume umemset free huyu mwanamke, umemweka katika hali ya kujipatia freedom ya kuweza kukuongelesha, sababu kuna yale mambo ambayo anatamani sana umfanyie, lakini kwa ajili ya ile communication, kwa ajili ya ule uoga anao, ataka tu akuangalie, labda ni siku ya kwanza ama ni mara ya kwanza ndio mmekutana. Sasa ndio hiyo siku ameamua kupiga mechi, mpige kuni. Sasa yeye ako tu pale, amelalisha tu mwili hapo, ama ameketi anajaribu, yani anataka kujua ni mambo gani ambayo wewe unaweza mfanyia ukamweka in that mood, ukamturn on na ukamfanya akawa ni yule ambaye atakuwa anakuja kila wakati umchape kuni. Ninazungumza kuhusu mambo gani? Kabla niendelee, tafadhali nitakusihi uweze kufinya hiyo notification bell na usubscribe, ndio niki upload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Jambo la kwanza lenye mwanamke angependa umfanyie wakati mko watu wawili pale chumbani, pale kwa ile nyumba, mko watu wawili, mmeenda pale kupatiana raha, kuchapana kuni, huyu mwanamke angependa umtoe nguo. She would love you to undress her passionately, pole pole, kitaratibu, huku unamtouch touch sehemu zake ambazo wewe unafikiria ni hotspots. Jambo la pili, angependa muende na yeye pale kwa bathroom muweze kuoga pamoja, ukimsugua mgongo anakusugua mgongo, anashika kuni, anashika balls, anacheza nazo, unamkiss, unamwangalia kwa macho pale kwa bathroom, maji yakitiririka, maji ya warm, huku umemdaradara, unamgusagusa. Jambo la tatu, huyo mwanamke angefurahia sana pale kwa bathroom ukimpiga doggy style pale kwa bathroom, kama ameshikilia hivi tap, wewe uko huku nyuma na maji yanatiririka huku, maji warm huku, kuni iko ndani, unamlima tu kislow motion, kislow motion. Raha iliyoje mana! Nakuambia kuchapana kuni ni kutamu. Kuchapana kuni ni raha ambayo hata we mwenyewe huwezi elezea. Huyo mwanamke angependa utoke na yeye pale kwa bafu, umpin pale kwa ukuta, yani uanze kumfanyia ile romance ambayo haujawahi fanyia mtu mwingine. Yani unamlamba kwa masikio, unamlamba mdomo, unateremka na ulimi pale kwa zile matiti zake, unamnyonya ile matiti, ile chuchu, wanasema ni chuchu, unanyonya zile nipples mpaka kana kwamba anafika nipple orgasm. Yay! Na dema akifika nipple orgasm, ai te inakuwa iko more fire. Inakuwa iko more fire, sababu akiwa amesimama pale ukimfanyia hilo, unamwona anaanza kuvibrate miguu, miguu zinaanza kutetemeka tu, inakuwa iko mwa. We. Jambo lingine ni saa zile uko pale umempin pale kwa ukuta, unateremka tu mdogo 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 Huku umefika pale kwa kitovu, unapindisha ulimi, unamlamba, unateremka huku vidole vyako vinafanya tu magic magic kwa mwili wake. Alafu unafika pale kwa kile kisimi, unakiangalia hivi, unapitisha ulimi juu, unarudisha chini, alafu unavuruta, unaachilia, dem anasikia poa. Alafu unaanza kuzungisha ulimi, unachezesha ulimi pale, unachezesha ulimi, unachezesha, utacheki dem anafanya ni kama anateremka chini. Akiteremka chini, advantage for you. Sasa ndio unalamba ile kitu mzuri, alafu unamshika mkono pole pole, usikuwe na haraka, kitaratibu unampeleka pale kwa bed. Pale kwa bed, jambo la nne ama ni la tano, angefurahia sana kama unaweza chukua massage oil, alafu mwambie baby, lala kwa tumbo, nataka nikufanyie mambo, nataka nikufanyie magic. Unampaka massage oil kwa mgongo, kwa makalio, kwa miguu. Sasa wewe uko pale nyuma yake umespread miguu, yeye amelalisha mwili pale vizuri. Sasa unaanza kummassage, una massage ukitoka kwa miguu ukienda mbele mpaka kwa mgongo, unarudi, unarudi tena juu, unarudi chini, unarudi juu, unarudi chini, unacheza na zile makalio kana kwamba unakanda unga wa chapati ama unga wa mandazi. Unafinya yale makalio mpaka mwanadada anakuwa ako wet ile mbaya. Akiwa ako hiyo hiyo design, wewe huyo unaingiza kuni, kama amelala tu hivyo utacheki anakuinulia kiuno juu, kuni iko ndani. Unasikia mwanadada anatoa sauti, na wewe huku kwani iko nini? Unagonga mtu, unasukuma polepole, kitaratibu tu, kitaratibu, kitaratibu, kitaratibu. Alafu jambo la tano, hapana maliza kumbavu, unamwegeuza, unamweka naangalia juu, unaanza kummassage pale kwa kifua sasa, kwa nyonyoo, unacheza na hizi mapaja zake huku mbele sasa, unacheza na kile kinembe chake, unakuja kwa mdomo wake, kwa masikio, yani unakuwa uko busy, unacheza na ule mwili wake mpaka mwanadada anakuangalia hivi, anachanganyikiwa, hajielewi hapa ni wapi leo nipo. Lakini ukiwa wewe ni yule tu unakuja unamkiss, unamlamba sikio, alafu kuni iko ndani tayari, ushaanza, ushaanza, ushaanza. Ndio ata enjoy, but she will not enjoy. Yani raha hatapata zaidi ya ile yenye ungempatia vile nimekuelezea kutoka mwanzo. Raha atapata, hata saa zingine wengine wanaweza fika kileleni, lakini wengine wanaweza kosa kufika kileleni sababu hajapata ile raha ambayo inaweza msababisha yeye kufika pale kileleni. Sasa ni jukumu lako kama wewe mwanaume, kama unanisikiza, ni jukumu lako kama wewe mwanaume kuweza kuchukua hiyo hatua. Take it as your responsibility kuwa it's you kumfanya aweze kufika pale ambapo wewe ungependa ama wewe unataka, ama kumfurahisha yeye aweze kukutafuta kila wakati. And always, that is number 5. Mwanamke angefurahia sana uweze kumpiga kuni hadi afike kileleni. Hakuna mwanamke ambaye hana hiyo tamaa. Hakuna mwanamke ambaye hana hilo nia ya kupigwa miti hadi afike kileleni, ya kupigwa miti hadi afike mahali ambapo atafurahia. Yani umpige miti mpaka alale kabisa. Umekausha kuni, umepiga yeye kuni, umechemsha hiyo maharagwe mpaka amekuwa weak, amelala kabisa. Yani ukimgusa hivi anageuka akikuangalia tu. Hiyo kitu inafanya mwanamke mahali alipokaa ni wewe anakuwaza tu. Jambo la sita, mwanamke angefurahia sana kama unampiga kuni, unampatia different styles.
Na anafurahia sana akisikia wakati unamchapa kuni, unaguruma, kuna communication, unaongea, unamwambia baby, hii kuma yako ni tamu, ayayaya, hii kuma yako iko tight, unaguruma, ha, unaihisi vipi? Niambie, hii kitu ni tamu. Yani unatoa sauti kana kwamba unataka kulia, huku unamnyonya, unakuwa tuchizi, unakuwa simba pale, unaguruma, unakuwa kama wazimu, mpaka dema anashtuka, na hiyo linamfanya yeye mwenyewe, kama kuna mtu alikuwa amemdharau mahali, kama kuna mtu alikuwa amemwambia nunu yako ni majimaji, wewe hapa umempatia confidence, umempatia uwezo ya yeye kukupenda zaidi na zaidi, kwa sababu kule nje kuna mtu alimwambia we kwenda, kuma yako ni majimaji. Hapa umemwambia mazee, wewe ndio kusema, wewe ndio hii kitu yako, it's more than fire. Can you imagine? Huyu dem atakupenda kiwango gani? Alafu kuzidisha zaidi, umemchizisha ile design yenyewe, umemfanyia mambo hajawahi fanyiwa. Wewe huyo umemtoa panti kitaratibu, umemtoa bra, umemtoa nguo, umempeleka pale kwa bafu, mmeoga, umemfanyia shower doggy style pale kwa shower, mmetoka pale umempin pale kwa ukuta, umemnyonya nyonyo, umemnyonya mdomo, umemnyonya clit, yani kinembe, umetoka pale umemweka pale kwa bed, umemfanyia massage, umempiga massage ile noma, huku kabla umalize massage umempiga massage ya nyuma, iko kitu, iko kuni, piga mtu kuni, umemgeuza, umemwangalisha juu. Alafu sasa pale ile namba 7 amelala pale, ameangalia juu, wewe huku umepiga goti, umepiga magoti, miguu zake ziko hivi kwa hapa katikati yake, unamwangalia, kuni imekauka mbaya. Kuni imekauka ile noma. Sasa umeangalia hivi nunu yake, badala ya kuingiza ndani, wewe unasonga karibu, sasa unaanza kugwaragwara ile katikati ya koma yake pale hivi, ukigwaragwara hivi kigusa kinembe, ukirudi unairaburabu hivi, ukicheza na nipples zake, Unaraburabu, unacheza na nipples zake, unamwangalia straight direct kwa macho yake, unarab unarab unarab, ukimwangalia hivi, Unamwangalia direct kwa macho, unarab unarab. Look at her reactions, mwangalie vile ana behave, uone vile huyu mwanamke ana enjoy hii game. Dem anabambika bwana, anabambika sababu ile wazimu ambayo unamtia pale, alafu unakuja unaingiza kichwa, unaanza kuzungushia pale kichwa kichwa, unaingiza nusu, unacheza nusu nusu, unachapa yote, Na unajua inakuanga poa wakati unaanza hivi, unaendanga hivi kichwa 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 kichwa, nusu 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 nusu, yote yote yote, alafu anza kupiga, anza kupiga, usikie vile mwanadada anakuwa wazimu. Huku unakuja unainama, unacheza kwa ile nipples zake, unacheza unacheza unacheza, unamumunya, unavuruta, unaachilia, huku umerudi kwa mdomo, unarudi unakaa hivi, unashika kiuno chake, unamuinua juu, sasa unaipepetea kwa hewa, unaipepetea kwa hewa, unamwachilia chini, toa kitu, muangalie hivi. Dema ako tu pale bado anazungusha akili, bado anazungusha akili. Unamtoa pale, unamweka chini. Unamsimamisha pale chini. Sasa unasimama kama ameangalia huko nyuma yake sasa. Alafu unamuinamisha kidogo, anakaa kana kwamba mtu ameinama anakaa hivi. Sasa huku juu nyuma unamchota na nyuma. Sasa yeye unampeleka chini hivi, ukimpeleka juu chini juu. Mwanadada anaenjoy such crazy things. Hata awe bibi ya pastor, hayo ndio mambo wanafurahia. Hata awe pastor, ukimfanyia hiyo anakuwa wazimu na anafurahia sana, sababu this is something they are longing for. But so unfortunate, wanaume tuko na kasoro ya kukuja hivi, umegusagusa dem umemwingia. But if you take your time ya kukaa na huyu dem, umsome, umfanyie vitu wazimu wazimu, vitu chizichizi, tu vitu tudogo tudogo hutu twenye unaweza kuwa unatudharau. I'm telling you my brother, I'm telling you my brother, utaona change kubwa sana kwa hiyo nyumba.
Kama alikuwa ni mtu anakudharau anakuona hivi hivi, kama ni mtu alikuwa ni mara ya kwanza ndio umekutana, she will stick by you kama kupe. Vitu vidogo vidogo tu, Vitu vidogo vidogo, kumnyonya kinembe, kumnyonya matiti, kumfanyia masaji makalio, kumdaradara, kumsifu mwili wake, msifie mwili wake. Ah, huyo dem mahali utakuwa nasikia tu, "Aki babe, did you mean what you said?" "Yes, I meant." Ah, alafu anaketi anajiuliza, "Maze, sijawahi ambiwa kitu kama hii. I love this guy. This guy ananiona in a different way." See you in my next video.